Naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Ninatoa taarifa kwa niaba ya mganga mfawizi ambaye anaendelea majukumu mengine. Leo asubuhi saa 12 kasoro tulipokea majeruhi wa ajali ambayo imetokea maeneo ya Rugono iliyohusisha basi ambalo ni High Express pamoja na gari ya mizigo. Kwa hiyo ajali imetokea mahali hapo na hospitali tumeweza kupokea majeruhi wapatao 44. Kati ya hao watu wazima ni 37 na watoto ni 7. Kwa upande wa wao watu wazima, wanaume ni 19, wanawake ni 18. Na kwa upande wa watoto hao 7, wanaume ni 2, wanawake ni 5. Lakini pia kupitia hiyo ajali tuliweza kupokea maiti moja ambayo alifariki njiani wakiwaleta huko hospitali, lakini maiti zingine 8 ambazo zimeletwa. Kati ya hizo maiti ambazo jumla ni 9, zimetambulika 4. Kwa hiyo mpaka saa hizi wagonjwa wanaendelea kupata huduma katika maeneo mbalimbali, wengine wanapata vipimo, wengine wameshaanza matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa gari aina ya Scania yenye namba za usajili T406 CZS na tera lake namba T804 BUB likiwa na ambalo lilikuwa limebeba shehena ya sukari likiendeshwa na dereva ambaye ametoroka baada ya kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya watu 9. Ajali hiyo imetokea Juni 12 mwaka huu 2025 muda wa alfajiri huko katika eneo la Melela Kibaoni, kata ya Melela, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, kwenye barabara kuu ya Iringa Morogoro, ambapo gari yenye namba za usajili T523 EKM, hii ni aina ya Higer basi, likiendeshwa na dereva anaitwa Hussein Mohamed Mkwizu mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye amefariki kwenye ajali hiyo likitokea mkoani Mbeya kwenda mkoani Dar es Salaam. Iligongwa na lori la mizigo lenye namba za usajili T406 CZS na tera lake namba T804 BUB aina ya Scania. Hii ikiendeshwa na dereva ambaye nimesema anatafutwa na kusababisha vifo vya watu 9. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kushindwa kulidhibiti gari lake na kupoteza uelekeo kisha kuligonga basi. Yeye huyu alikuwa anashuka anatokea Morogoro anakwenda uelekeo wa Iringa.
Tumepanda gari Hai Express kutoka Mbeya saa 12:30. Tukaja tukafanya kituo kidogo kwa ajili ya chakula pale Mbeya, Iringa. Baada ya hapo tukaendelea na safari. Dereva alikuwa mzuri tu kwa sababu alikuwa na mwendo wa kawaida kabisa. Ndio maana mimi ingawa mimi ni dereva, lakini ukiona mpaka na mimi nikapata muda wa kulala, ina maana nilikuwa yuko vizuri kabisa. Sasa kama kilomita 35 kutoka kabla hatujafika hapa Morogoro, ndio nilikuwa nimepitiwa na usingizi kidogo. Ndio mara nasikia kishindo, nasikia kelele za watu. Kwa kweli ni ajali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo kati vile viti vilikuwa vimekusanyika vingi tu kwa pamoja, kwa hiyo hata kutoka ilikuwa shida. Lakini bahati nzuri kwa sababu wengi tulikuwa tumefunga mikanda, hatukuumia kivile kwa wale ambao tulikuwa tumefunga mikanda. Lakini wengi wa wale ambao kufunga mikanda walihamishwa kutoka nyuma kwenda mbele kutokana na ile kishindo cha gari baada ya ile ajali. Kwa hiyo kwa ujumla hicho ndio kilichotokea. Na baadaye tuna askari baada ya muda kidogo wanatoka wanakuja pale kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo walisaidia watu wengi, tulikuwa tunachukuliwa tunatolewa kupelekwa hapa hospitali. Kwa hiyo tunashukuru madaktari pamoja na manesi waliotupokea hapa. Matibabu tunaendelea nayo, tunashukuru Mungu kwa kila jambo.
Mlikuwa mnatokea wapi mnaelekea wapi?
Naam.
Safari yenu mlikuwa mnatokea wapi mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunatokea Mbeya kwenda Dar es Salaam.
Lilivyodondoka gari letu likakosa mwelekeo, likapaa likadumbukia darajani. Baada ya pale nilichokishuhudia ni dereva anakimbia. Yaani alikotokea sijui. Kwa na mimi nikafuata nyendo zile zile, lakini sasa ukiniuliza nitokea wapi sijui, ila nikajikuta niko nje. Nikaanza kuomba msaada nikiwa darajani kwa chini sasa. Nikaanza kuomba msaada watu wa juu kwa sababu magari yalikuwa yameshapaki paki mengi. Nilipoomba msaada nikaona hakuna anayenisaidia. Itabidi nipite ile ile njia aliyopita nani? Dereva.
Kwa kijiji cha Melela Kibaoni.
Sawa. Kwa tukio kama hili mimi mwenyewe nasikitika sana kwa ajali iliyotokea hapa kwenye kijiji changu, na pia kiushauri mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano hawa watu wa TANROADS watufanyie mpango hii eneo barabara ili watutanulie hii eneo, manake kila mwaka ajali lazima ziwe zinatokea hapa, na sio moja, mbili au tatu. Tena hii kona imekuwa hatarishi, madereva wengi sana wanaizungumzia hii kona hii. Yaani hapa nilikuwa naomba hapa patanuliwe, zipatikanike hata kama njia tatu.
Ali Ngoa ni dereva wa IT, lakini tumetokea Tunduma tunaenda Dar es Salaam. Sasa asubuhi hapa ndio tumekutana na hii lori ambayo ilikuwa inatoka Dar mjini Morogoro inaelekea Mbeya. Kwa hiyo inaposemekana ilifeli hapa, ikateleza, ikakwangua. Kwa hiyo kontena ndio ikabaki barabarani. Huyu bwana mwenye basi wakati anatoka chini ndo akakutana na kontena moja kwa moja hapa, ikabidi aivae. Kwa hiyo kipisi chengine cha tela na kibini ya Scania ipo darajani.